Nilivyo navyo. Inua sauti yako ya shukrani kwa Yesu Kristo. Uhai, neema, yeah.
Kivuli kwa nilichokifanya, afya.
Acha mimi
nikamwimbie Mungu, ningali na pumzi.
nimsifu,
Kumbukumbu la ukombozi wangu ni furaha, niimbe wimbo, ninatiwa nguvu.
kuimba Neno lake
tumaini kwangu, huenda ni usiku, lakini asubuhi yaja ya furaha.
Acha mimi
nikamwimbie Mungu, ningali na pumzi.
nimsifu,
Kumbukumbu la ukombozi wangu ni furaha, niimbe wimbo, ninatiwa nguvu.
kuimba Neno lake
tumaini kwangu, huenda ni usiku, lakini asubuhi yaja ya furaha. Tutakapo uimba wimbo, wimbo wa washindi wa vita, walioshinda dhambi na mauti wakati wa muhuri wa Mungu. Ajabu ni hata malaika hawataweza imba wimbo, kiongozi akiwa ni Yesu jemedari, mfalme wa ajabu. Tutakapo uimba wimbo, wimbo wa washindi wa vita, walioshinda dhambi na mauti wakati wa muhuri wa Mungu. Ajabu ni hata malaika hawataweza imba wimbo.
Basi tuko kwenye Jubilee pamoja na birthday zipatazo mbili zimeungwa kwa pamoja na kuwepo na Jubilee ya bibi yetu ambayo imefanyika leo. Na leo kumbuka pia ni siku maalum kitaifa na kiulimwengu kwamba ni siku ya Christmas. Kwa hiyo tumeona tushereheke pamoja, tuwe pamoja katika Jubilee hii ya bibi pamoja na birthday ya ndugu wa bibi na mtoto wa bibi. Kwa hiyo naomba nisikie vigelegele vya kusherehekea shughuli hii. Vigelegele jamani, kwa kufungua sherehe yetu hii. Kwa kufungua sherehe yetu hii, tutaimba wimbo mmoja mzuri ambao ni kati ya nyimbo ambazo bibi huwa anazipenda sana. Nitaomba Baba mdogo Ruben hapo alipo atuanzishie wimbo mmoja wapo mzuri ambao bibi huwa ni kati ya nyimbo anazozipenda sana. Karibu Baba mdogo Ruben. Tutaweza kumkaribisha baba yetu mdogo, baba mdogo Ruben pale alipo, karibu, ili aweze kutueleza lengo kuu la kuwa hapa, lengo kuu la kukutana hapa, na baada ya hapo tutaingia katika sehemu nyingine ya utambulisho ambapo nafasi hiyo kufahamiana wote wote tuliopo hapa, kufahamiana, mmoja kumfahamu mwingine.
Karibishe baba mwenye nyumba ili kama imempendeza tuwe na amani kuwepo katika nyumba hii. Ukaribisho maalum kwa baba au mama mwenye nyumba.
Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba siku ya leo wote imetupendeza tuwepo katika nyumba hii ya Amon Mngereza na familia yake. Kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Niseme tu karibuni sana, na kweli familia imefurahi uwepo wenu kwa ujumla wenu. Karibuni sana, na yote yatendeke katika utukufu wa Bwana Yesu. Amin.
Amani sasa. Maana yake tusingekaribishwa nadhani isingependeza. Lakini maadam tumekaribishwa, naomba niendelee na shughuli yenyewe. Niseme maneno machache. Jambo la kwanza, sisi Waadventista wa Sabato hatusherehekei Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Sababu siwezi kuieleza, lakini hatusherehekei sikukuu ya Christmas. Lakini kwa nini tukapanga hivi? Nafasi nzuri ya moja ya sherehe ambazo zinaunganisha taifa, wako watumishi wa serikali ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam na nje ya Pwani, nao wapate nafasi ya kuja kushiriki pamoja nasi. Hiyo ni sababu moja kubwa sana. Sababu muhimu ambayo imetuleta, tuna jubilee ya mama yetu Rafikiel Mngereza kutimiza miaka 100. Si kazi ndogo, wala si kwa uwezo wake, lakini ni kwa neema ya nani? Ya Mungu. Jambo la kwanza la muhimu. Utaona mama yetu Rafikiel Mngereza amekaa pale, amevaa nguo nyeupe ya ishara ya usafi, utakaso. Alafu amevaa taji. Mama huyu alishawahi kuwa viongozi wa serikali, ana nafasi ya kuwa na taji katika kipindi hiki. Mama, ubarikiwe sana. Lakini kwa nini pembeni kuna watu pale? Yuko Mr. and Mrs. Aston Mbaga. Naona kuna kijana wake amekaa pembeni, lakini ziko sherehe ambazo zimeambatana. Mr. Mbaga birthday yake ni tarehe 27 mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona tuunganishe sherehe yake pia ya kuzaliwa. Alafu tarehe 24 jana iliyopita Desemba, kuna sherehe ya kuzaliwa kwa kijana wetu mdogo wetu Tumaini Mngereza. Yeye anafahamika kama Mtambo. Hebu niwape nafasi wasimame hawa wenye birthday. Nilikuwa nazungumza kuna birthday alafu birth year. Alafu kuna mwingine ameongezeka hapa hapa 19 mwezi wa 12. Lakini yeye bahati mbaya hajakaa pale juu. Wapungini tu watu mikono. Bwana Yesu asifiwe, naomba mkae. Kwa hiyo tumeona sherehe hizi zifanyike pamoja kwa utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Lakini chanzo cha sherehe zote ni jubilee ya mama yetu mkubwa. Bwana asifiwe. Nikiunganisha jambo hili, naomba nitoe utambulisho. Lengo kubwa kwa wageni wetu, karibuni sana. Lengo ni kufahamiana na hasa kuwafahamu familia ya Mngereza. Hawa Mngereza hawa wanatoka Suji. Bwana Yesu asifiwe. Suji ni Upareni. Ukifika kule Makanya kwenye Katani unapandisha kilomita kama 15. Ile sehemu unaweza kudhani kwamba hawaishi watu juu, lakini ukifika pale unatamani usiondoke, kwa sababu ni mahali pema pazuri penye hali nzuri, si kama ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wote misingi yao ni Upareni, na mama huyu amezaliwa sehemu ya Mamba Vugwama, akaolewa na marehemu mzee Mngereza, na hawa wakabahatika, Mungu amewafanikisha wakawa na watoto 10 na ngapi? 13. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki ukizaa watoto 13 shughuli. Yaani mama huyu bado ni ana nguvu zake. Ni kwa neema ya nani? Kwa neema ya Bwana.
Tutatumia utaratibu ufuatao katika kuifahamu familia ya Mngereza. Nipende tu kusema kwamba wako wengine ambao hakufika, lakini asilimia kubwa au kama si wote, watoto wa mama huyu ambaye tuko naye hapa wako hapa. Haleluya! Wale ambao wamebahatika kuwa hai. Kwa nafsi hiyo nitaomba nianze utambulisho kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nianze kwa heshima ya ajabu kabisa, mzaliwa wetu wa kwanza ambaye mama ni nani? Mjomba ni nani? Ni mama. Mjomba huyu ni mdogo wake mama. Yaani yuko mama, tunachukulia mama ni wa kwanza, alafu tuna uzao wa mwisho wa mzee Mboko. Sasa nitoe nafasi ifuatayo kwamba mjomba Aston amelelewa na mama yetu, amelelewa na mdogo wake. Kwa hiyo tunamchukulia kama ni mzaliwa wetu wa kwanza. Katika shughuli zetu zote hatumwachi. Kwa nafasi hii ninamwomba mjomba, kama ikikupendeza na kama si shida, kwa sababu tunakuona, tambulisha familia yako.
Ndugu wapendwa, nimepewa kazi ya kutambulisha familia ya mzee Mngereza, lakini nafikiri ya kwangu, ya familia yangu. Familia yangu sasa ni nianze kusema tu kwamba hapa pembeni hapa kuna mama hapa, huyu ni mke wangu, huyu hapa. Akisimama wengine labda sijui wanamuona wote, wanamuona wote. Lakini nina ndugu yangu mwingine naona anaitwa Gimeno, naona asimame. Huyu ni sehemu ya familia hii kwa mapana na marefu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo tunasemaje? Raha tu. Tunasema raha tu. Amina.
Kwa hivi kijana wetu mwingine hayupo hapa, yuko masomoni, lakini naye alituma salamu za kuitakia siku ya leo iwe ni siku yenye baraka tele, na siku ya leo iwe ni mafanikio makubwa sana kwa ya maisha ya mama huyu ambaye kwangu kama mlivyosema ni mama yangu. Tutaendelea kuzungumzana ili na hayo atakayozungumzwa baadaye kuhusu mama huyu au bibi huyu au mama mkubwa huyu, ana majina mengi, lakini basi kwa hilo tunasema Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu aendelee kutamalaki katika hadhara hii na yote yakatendeke katika utukufu wake. Amina.
Anayefuata ni kaka yetu mkubwa, familia ya Zihirwani Mngereza. Naomba mama aje atambulishe familia aliyoacha kaka yetu mkubwa. Huyu tunamuita mama mkubwa, lakini jina lake ni Josephine Charles Mngereza.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yetu huyu ambaye ametulea tangu tukiwa wadogo mpaka tumefikia umri huu, tuna wajukuu na yeye amepata vitukuu. Kwa kweli tunamsifu Mungu sana. Sasa sitatambulisha mimi, naomba yule MC aje atutambulishie familia yetu.
Basi niendelee tu. Huyo mama mkubwa huyo hapa, na mimi ni kaka mkubwa, ni mtoto wa kwanza wa mama mkubwa. Lakini siko peke yangu, niunganishe hapa hapa kwa upande wangu yuko mke wangu pale, Mama Erika Joe.
Na hapo hapo akifuatana na mabinti wangu, binti zangu wanne, Erika, Elida, Edita na Esther. Njoni hapa. Kwa hiyo hapa hii ni familia kubwa ya mama mkubwa, ambapo ni mimi wa kwanza, mke wangu hapa, binti yangu wa kwanza Erika, Elida, Edita na Esther huyo hapa wa mwisho.
Asanteni sana. Nimevutiwa na kitu kimoja. Tuna MC, huyu ni MC wetu. Alipoita familia yake akasimama mkao wa kupiga picha kwa pamoja. Haleluya. Anayefuata ni kaka yetu anaitwa Elias Mngereza, jina la kinyumbani anaitwa Elitabu. Sijui kwa nini anaitwa Elitabu, lakini tukaona hili jina tutumie Elias. Namkaribisha mahali alipo atambulishe familia yake.
Jamani, sijui kuwa ni mchana au ni asubuhi, maana nilivyokuja nikalala tu. Mnisamehe bure. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Elias Mboko Mngereza, niko kule Mbeya, ni mtoto wa pili wa mama yangu Kozihirwa. Mama yangu Kozihirwa sasa hivi kila siku nikiamka huwa nasema mwanangu, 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 kwa sababu mimi natumia jina lake Mboko. Yeye amezaliwa na mzee Elias au mzee Mboko. Kwa hiyo mara zote huwa namuita mwanangu. Aliye kulia kwangu ambaye ni kushoto kwangu, yuko kulia lakini ni kushoto kwangu, ni mke wangu, anaitwa Subira Daudi Mwaisango. Mtoto wetu wa kwanza pamoja kuwa sio ni hii ya kuzaliwa ni hii ni Frank. Frank Elias Mboko Mngereza. Onyesha mkono tu pamoja kuwa wanakuona. Mama Rafiki Elias Mngereza amechukua jina la mama. Kwa hiyo na yeye ni Kozihirwa. Nasema na mama ndani ya mama. Kwa hiyo ndiye mtoto wetu ni yeye wa kwanza. Wengine hawakuja, lakini kuna mdogo wake mama Rafiki. Yaani mdogo wake Kozihirwa. Huyo anaitwa Kona Nkondo. Manaeli. Anacheka cheka kwa sababu anaona watoto wake wako hapa. Manaeli amefuatana, kwanza samahani. Frank amefuatana na baba yake, ya mdogo, baba yake mdogo. Huyo hapa. Huyo ni baba yake mdogo wa nihi wa Frank. Unaitwa nani jina lako? Anaitwa Patrick. Patrick Frank Elias Mngereza. Narudi pale kwa Manaeli. Manaeli naye ameongozana na wajukuu zetu. Namuona mmoja yuko wapi? Huyo watu wamependezana. Huyo mzee ni wa Musoma, wamechukua binti yetu wamempeleka Musoma huko. Ila mkwe wetu naye hakufanikiwa kufika hapa, lakini ameolewa katoto kake ka kwanza hako. Mama, unaitwa nani? Stella. Stella. Anaitwa Stella. Stella Mbogora, watu wa Musoma. Na hako kanaitwa Elisha, ametumia jina la babu yake mzaa mume wake, na mume wake anaitwa Mbogora, Elisha Mbogora. Wengine hawapo jamani. Tulitamani kuwa wote ni hii tuje kama alivyosema, ni watu wengine wa kazi za watu. Kwa hiyo wamebanwa huko, kuna Paulo, kuna hii Neema na wengine wengine tu. Basi tushukuru kwa wale ambao tumejaliwa kufika hapa, na Mungu awabariki. Tuombe Sherehe iendelee na itanguliwe na Bwana Yesu Kristo.
Haleluya. Kwenye harusi hatutambulishani hivi. Tunakwenda kwa kuzaliwa, si ndio? Yaani kama umeona tunakwenda kwa kuzaliwa. Mzaliwa anayefuatia ambaye ni alimnyang'anya ziwa kaka huyu anaitwa Ruben Mngereza. Ruben ni chief wa Suji ambaye ni mimi hapa. Haleluya. Jina la babu. Kwa hiyo familia yangu naiomba ije hapa. Yuko mke wangu Mpare wa Marangu, yeye anaitwa Sara Tobias Mlai, ni Mpare wa Marangu. Alikuwa amejiandaa kuolewa na Mpare hata kabla sijamuona. Alikuwa anajifunza Kipare. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Happiness, Furaha. Mumeo yuko wapi? Umemwacha na watoto wako wako wapi? Familia kubwa. Haleluya. Familia ya chief. Kwa hiyo Happy ameolewa na mumewe yuko pembeni yake. Anaitwa nani vile? Amesahau hata jina. Andrew Kibacha. Alafu Andrew Kibacha na Happy wana watoto wajukuu zetu. Wa kwanza anaitwa Brighton. Yuko nyosha mkono jamani. Wa pili Beatrice na watatu Blessing. Hatukuishia hapo. Kijana wetu wa pili anaitwa Kinkoro Ruben Mngereza. Yeye ana familia yake. Mkewe anatoka Ujaluoni. Hebu anyoshe mkono. Kinkoro yuko wapi? Umenyosha mkono wamekuona. Alafu tumebarikiwa kuwa na wajukuu ambao ni watoto wao watatu. Wa kwanza anaitwa nani? Tamka mwenyewe. Warren. Wa pili Rachel, wa tatu Nancy. Bwana asifiwe. Mtoto wetu wa tatu anaitwa John. Yuko wapi? John naye ameenda huko. Umeingia kanda ya wapi? Kanda maalum. Yuko na mkewe anaitwa Imelda. Yuko wapi? Alafu ana mtoto wao mmoja kwa sasa hivi anaitwa Ethan. Yuko wapi? Nyosha mkono. Barikiwa. Familia yangu, rudini mkakae kwa amani ya Bwana. Ni dada yetu ambaye ametangulia, wanaita mbele za haki. Alikuwa anaitwa Dora, lakini ameacha uzao. Naomba familia ile iliyoachwa na dada yetu ije hapa. Baraka, njoo na nini na familia yako. Joy, Rehema hayupo na familia yake, lakini waliopo wamekuwa wawakilishi. Naomba tukusanye familia zetu tukae karibu tuokoe muda. Baraka Charles ana mke na watoto wawili. Hebu nyosheni mkono. Joyce Charles Mngereza ni mtoto wa marehemu dada yetu, yuko na kijana wake anaitwa Edison. Naona yuko mtini huko kwa sababu ambazo sijui wanatoka kijijini kule Suji, inawezekana hajui masuala ya utambulisho, lakini yuko hapa. Hii ndio familia ya Baraka Au familia ya marehemu Dora ambaye ameacha, tuko pamoja nao. Huyu ni Edison. Bwana awabariki. Anayefuatia anaitwa Tumaini. Lakini ukitafuta Tumaini kwenye jiografia ya maisha yake sasa hivi huwezi kuipata. Anaitwa Mtambo, lakini wengi wanashindwa kutamka Mtambo, wanasema ni Mtambo. Naomba wasogee hapa na familia yake ili watu waweze kukufahamu. Mtambo ana mke Blandina, ana watoto. Kuna rafiki ambaye, kuna Mngereza ana Mtambo ana mke, anyoshe mkono mke wa Mtambo. Mngereza na mkewe na mtoto na shemeji yake. Alafu Abisalom mtoto wao wa mwisho. Au mnaendelea? Rafiki hayupo, yuko Arusha. Ameolewa na ana mtoto mmoja. Bwana asifiwe. Nikisema Bwana asifiwe. Kama ukifuatia njoo tu mara moja hapa. Njoo, njoo, njoo. Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba Amon Mngereza. Watu wanafahamu Kiswahili au tutaongea Kipare? Familia yako iko wapi?
Mama Nanzia.
Mama Nanzia anaitwa mkewe na Nanzia bibi harusi, na hajaacha alamu mwenyekiti wake wa harusi hiyo yuko hapa. Naomba kwa upendeleo asimame tu atupungie mkono, utambulisho huu utapita. Huyu ni mwenyekiti wa harusi ya Nanzia. Yaani tunaunganisha utambulisho moja kwa moja. Hawa ana kijana wake, yeye yuko masomoni. Kwa hiyo kwa niaba ya familia hii tunashukuru sana kwa kutukaribisha na Bwana Yesu asifiwe. Anayefuatia, sogeni tu karibu kwa kuzaliwa. Nicholas Mngereza anaitwa Nikundiwe. Nikundiwe ni babu yetu. Ana mke na watoto, lakini familia yake imewakilishwa na kijana wake ambaye ni Allen. Ana kijana anaitwa Paulo na Nanzia. Yaani hilo Nanzia haliishi, halikomi, linaendelea tu. Kwa hiyo hawa ni wawakilishi wao, wako Kihansi. Wao ndio wanaozilisha umeme, alafu ameamua kukata umeme. Awapigie simu ili tuendelee na shughuli. Kwa hiyo atufanyie mchakato ili tuendelee kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Anayefuatia, familia yetu ni kubwa. Anayefuatia ni nani? Jobu hayupo. Familia yake iko wapi? Unajua Waingereza huwa wanafanya mambo kimakini. Nashangaa wametekewa. Mama yuko jikoni. Sasa changamke, changamka. Jobu Mngereza kwa majukumu ya kazi alionayo yuko Dar es Salaam, lakini kwa majukumu yake mazito ameshindwa kuja. Mkewe naye ni Mpare wa Moshi kule juu kule kwenye baridi karibu na msituni. Mke wa Jobu Stella ana watoto watatu. Hebu sikilizeni kwa makini. Familia hii naipenda. Baba anaitwa nani? Jobu. Mtoto wa kwanza Jessica. Jerome, nyanyua mkono. Mtoto anayefuatia Jessica. Mwingine J J J J. Bwana Yesu asifiwe. Anayefuatia njoo, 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 njoo.
Tunazungumza wale tuliopo, na yule mwingine ambaye hayupo familia yake haipo. Ezeki ni last but one, ni mtoto wa mwisho lakini wa pili kabla ya mwisho. Yeye anaitwa Ezekiel Mngereza, maskani yake yako Moshi. Alafu anataka ushauri wa shule nzuri kule Moshi, amuone tu. Ana mke ambaye pia ni mwalimu, anaitwa Rafiki. Alafu ana watoto na anataka kueleza mwenyewe ana watoto wangapi? Endelea. Mimi nimekuletea mic. Ana watoto wangapi?
Ana watoto watatu.
Anaitwa nani?
Mmoja anaitwa Edison, Evelyn na mimi na EE na L.
E E E L na L. Bwana asifiwe.
Na familia yangu nina shemeji yangu hapa. Naomba familia hii. Yangu ni kubwa na bwana shemeji pale. Kwa hiyo familia yetu ina mchungaji.
Aya, yeye amenitangulia mbele zaidi. Anajidai. Last born, mtoto wa mwisho. Anadeka, anaitwa Emmanuel Mngereza. Yeye ana mke na watoto wangapi? Watatu, wanne. Maskani yao ni Lindi kule Ruangwa kwa Majaliwa, na alishawahi kukutana na rafiki yake mchungaji. Habari za Lindi, korosho umeleta? Bwana asifiwe. Lakini si hapo kwa Mngereza tumefanya nini? Upendeleo mwingine wa pekee. Mjomba alisema alimnyanyua Mzee Gimeno. Mzee Gimeno, niongezee kidogo, wamekula amini na mjomba Aston. Ndio ule mpango wa kulishana nini damu eh? Wamekula amini. Hawaachani na hawatengani. Naye ana familia yake iko hapa. Yule binti yako. Ah, shasahau. Mkewe hayupo lakini ana binti yake hapa. Watu mpe nafasi kidogo.
Orida. Basi mwache tu. Ana mtoto. Haya, naye Orida ambaye naambiwa anatoa huduma kwa mtoto hapo. Lakini leo nimejua kitu kimoja. Malikia alikuwa ananiambia kitu kinaitwa serikali. Sasa leo nimejua serikali ni nini kwako. Mungu akubariki sana.
Kwa taarifa fupi tu, yote yanayotendeka hapa yatatoka kwenye mtandao, yako live. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeenea katika fani fulani fulani. Kwa Mngereza nimemaliza. Wageni wetu waalikwa, karibuni sana. Kuna mwakilishi wa mama mdogo Elia, aje hapa, naona ndio mwakilishi Elia Thomas Senzige.
Ningeboresha zaidi.
Nipe nafasi ya boreshe zaidi kwa upendeleo wa familia nzima ya Thomas.
Nashukuru sana mwenyekiti. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Siku ya leo kwa programu ya kibinadamu sasa hivi nilitamani niwe wapi? Suji. Na niliaga sitakuwepo hapo kwa sababu nitakuwa Suji. Lakini kwa mipango ya Mungu ile habari ya kwenda Suji ikabadilishwa na mazingira fulani kwamba leo lazima tuwepo hapa Dar es Salaam. Ilivyofika hapo, ilivyoingia la kwanza ni kwamba lazima niwepo kuhudhuria mwanangu anapotimiza miaka 100. Nasema mwanangu kwa sababu ni mwanangu kweli. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Brother wakakukwepesha wakakuita Elitabu badala ya kukuita Elia. Hiki cheo kilikuwa ni cha kwake, lakini wakamkwepesha kumuita Elitabu. Na badala yake mimi nikabakia naitwa Elia Elia.
Mpaka mnamaliza shule mnaniita nani? Elia. Elia ndio huyo Mboko ambaye ni mtoto wa kwanza. Lakini sasa special zaidi, kumbe nilivyoambiwa na original Elia, huyu ana miaka 102. Sawa? Huyu ana miaka 102. Tulichelewa kidogo, alivyofika 100 tumeongeza miwili, lakini tumekumbuka tulichokuwa tumekisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo especially familia ya Mngereza, mimi nazaliwa na mama yao mdogo, lakini asilimia kubwa ya maisha yangu wamenilea wao. Nilianzia kukaa kwa mama mkubwa, kwa Charles Mngereza. Nilivyohamia kwa Charles Mngereza akanipokea brother ambayo huyu protocol kwa mimi na wewe, huyu ni kaka yetu Mashambo. Mashambo ni kaka yake babu ambayo alipewa huyu. Kwa hiyo kama tungeangalia kiumri, huyo ni ndio mkubwa kwetu, lakini kwa sababu ni nyumbani kwa mtoto wa Elia kwa hiyo nawashukuru wote mliofika na nashukuru kwa kuandaa kitu kama hiki. Mungu awabariki sana. Ni vitu adimu. Na brother, nakushukuru kwa sababu ni mwenyekiti upande huu, umetumia cheo chako cha mfumo vizuri. Hongera sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hao ndio Mngereza. Wageni wetu waalikwa, sitakuwa nimewatendea haki pasipo kuwakaribisha na kujitambulisha. Amoni, kama unaweza kutambulisha wageni ambao ni majirani au niwape maiki kila mmoja ajitambulishe, ushauri wako. Naanzia hapa kwa Mr.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amos Elias, shemeji wa Emily.
Namruka mchungaji yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru wote. Mimi ni Nancy, huyu hapa ni mume wangu. Bibi yule pale ni wau.
Ni nani mwenyekiti, jitambulishe vizuri kwa jina lako.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina naitwa Basili Maliga, ni mzaliwa wa Iringa. Kwa hapa Kongowe nasema tu ni sehemu ya familia ya Mwingereza, kwa sababu kila jambo tumekuwa tukishirikiana, na kwa namna nyingine familia hii ni walezi wangu. Mungu awabariki sana kwa tukio hili. Katika maisha yangu ni mara ya kwanza kuona mfumo huu wa kukutanisha familia, na ningependeza wengi tuige mfumo huu. Wakati mwingine familia zetu zinatawanyika, mwisho wa siku wanaoana wako hatuna habari, lakini kwa mfumo huu maana yake watoto wetu, wajukuu wetu watakuwa wakifahamiana. Mungu awabariki sana.
Yeyote mgeni mahali alipo, naomba asogee karibu, tuokoe muda. Mzee karibu. Yuko jirani yetu hapa, wanafahamiana sana na huyu mwingine ambaye sijamruka. Kwa neema ya Bwana niseme kwamba kwa kutambulishwa hivyo, sote karibuni sana, jisikieni amani kama mwenye nyumba alivyotukaribisha. Bwana asifiwe.
Ukiwa nao hao bado ni sehemu ya familia yetu kabisa. Huyu ni mdogo wa mke wangu, huyu ni shemeji yangu, huyu ni mtoto wa mdogo wa mke wangu, huyu ni binti yetu dada Teddy, tuko naye pale. Huyu ameshakuwa ni Mpare sasa, nusu Mchaga nusu Morogoro, lakini sasa ni Mpare. Kwa hiyo karibu sana, hajaolewa. Kama kuna vijana mpo, karibuni. Kwa hiyo ni ofa, hiyo ni ofa ya MC. Lakini MC pia ana ofa nyingi kwenye keki, hayupo kwenye ratiba, lakini MC huwa anapewaga kipande anakula. MC wakati wa kuondoka Vilivyobaki kama ni kwenye ukumbi, kwenye sherehe, huwa ana foila yake anakabidhiwa. Kwa hiyo hata leo na imani litajitokeza hilo. Hizo ni ofa za MC. Basi naomba tutapata wimbo. Baada tu ya kumaliza wimbo huo, mchungaji wetu atajiandaa kuja kujipatia somo maalum. Ni ibada maalum kwa ajili ya Jubilee na birthday za hao ndugu zetu wawili.
Tutaimba.